Wanajeshi wa Urusi wamewaondoa zaidi ya wanajeshi 7,200 wa Ukraini na mamluki wa kigeni waliojaribu kujipenyeza huko Jamhuri ya Watu wa Lugansk wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi anayefahamika kama Andrei Marochko ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi kuhusu taarifa ya vikosi vya Moscow kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine takriban 7,200 huko Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Pia baada ya ripoti hii ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine, pia utasikia kuhusu uteuzi mpya nchini Ukraine ambapo Rais Volodymyr Zelensky amemteua Meja Jenerali Mykhailo Drapatyi, kamanda vikosi vya ardhini vya Ukraine, kuwa mkuu wa kundi la mikakati ya uendeshaji la Khortytsia baada ya kuendelea kwa moto mkali kutoka vikosi vya Urusi. Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Nikianza na taarifa ya huko mkoani Lugansk ambako wanajeshi wa Urusi wameweza kuwaondoa wanajeshi zaidi wa Ukraini 7,200 na mamluki wa kigeni waliojaribu kujipenyeza katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi anayefahamika kama Andrei Marochko ameweza kuripoti hivyo. Uchambuzi wa kozi maalum ya operesheni ya kijeshi kwenye mipaka ya Jamhuri ya Watu wa Lugansk kwa wiki iliyopita, ambako mnamo Januari 18 hadi Januari 24 mwaka huu vikundi vya vita vya Urusi vya kaskazini, kusini na magharibi viliondoa zaidi ya wapiganaji 7440 wa Ukraini na mamluki, ambayo ni 60 zaidi kuliko katika kipindi cha kuripoti kilichopita, ambako kundi la vita la magharibi liliweza kuondoa askari wengi wa adui, yani Ukraini. Hasara za kijiografia, wapiganaji wengi zaidi walifutwa katika mkoa wa Kharkov. Marochko aliongeza kuwa katika kipindi kilichotajwa hapo juu, wapiganaji wa Urusi pia waliweza kuharibu mizinga 20 ambayo ni 14 zaidi ya wiki ya Januari 11 hadi 17, lakini pia bunduki 100 za sanaa za shamba, vituo sita vya vita vya kielektroniki na vya kukabiliana na betri, bohari 21 za risasi na vile vile kama zaidi ya magari 300 tofauti ya kupambana na adui. Licha pia ya wanajeshi wa Urusi kuwaondoa wanajeshi hao takribani 7,200 huko Jamhuri ya Watu wa Lugansk, pia rais wa Ukraini amefanya marekebisho kwa uongozi wa kijeshi katika kundi la mikakati ya uendeshaji la Khortytsia, ambako rais huyo wa Ukraini amemteua Meja Jenerali Mykhailo Drapatyi, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraini, kuwa mkuu wa kundi la mikakati ya uendeshaji la Khortytsia. Leo niliamuru kuimarishwa kwa muundo wa amri ya vikosi vyetu huko mkoani Donetsk. Zelensky alisema hivyo katika hotuba yake ya jioni ya Januari 26. Pia alibainisha kuwa uongozi wa Drapatyi utazingatia maeneo ya kupambana na makali zaidi, huku pia kuhakikisha mafunzo sahihi kwa brigades za kijeshi. Drapatyi ataendelea katika nafasi yake kama kamanda vikosi vya chini, sehemu kubwa zaidi ya vikosi vya wanajeshi nchini humo. Zelensky amemteua Drapatyi kuwa kamanda mnamo Novemba 2024, ambako pia Drapatyi aliwahi kuwa kamanda wa kikosi cha 58 cha kikosi cha wanaotembea kwa miguu cha Ukraini kutoka mwaka 2016 hadi 2019. Pia alicheza mojawapo ya majukumu muhimu katika ukombozi wa Mariupol katika wilaya ya Donetsk mwaka 2014. Zaidi ya hayo, Brigedia Jenerali Andrei Hnatov ameteuliwa kuwa naibu mkuu wa wafanyakazi mkuu ili kuboresha uratibu kati ya makao makuu ya uendeshaji na mstari wa mbele, ambapo hapo awali Hnatov aliwahi kuwa kamanda vikosi vya pamoja vya kikosi cha wanajeshi wa Ukraini. Zelensky pia alimteua katika jukumu hilo Mnamo mwezi Juni ya mwaka uliokwisha kupita. Zelensky alisema ya kuwa mabadiliko hayo na mengine yalijadiliwa na kamanda mkuu wa majeshi Alexander Syrskyi kushughulikia kazi muhimu za kijeshi katika ngazi zote nchini humo. Mahitaji maalum ya mbele lazima yaamue viwango vya kuandaa na kutoa mafunzo kwa brigedi, Zelensky aliweza kusema hivyo. Pia rais wa nchi hiyo Zelensky amesema ya kuwa alipiga marufuku mazungumzo na Urusi kwa mtu yoyote isipokuwa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye pekee ndiye mwenye haki ya kuongoza mazungumzo rasmi kama mkuu wa nchi. Aliyasema hayo pia katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa Moldova katika wiki iliyokwisha kupita. Nukuu, alisema, nimepiga marufuku wanasiasa wowote nchini Ukraine kufanya mazungumzo na upande wa Urusi. Mimi ni rais wa Ukraine na mimi ndiye kiongozi wa mazungumzo yoyote. Nimepiga marufuku kila mtu mwingine kuwashikilia, Zelensky alisema hivyo. Kiongozi huyo inakumbukwa aliweza kutia saini hiyo ya kupiga marufuku mazungumzo na Urusi mwezi Oktoba tarehe 4, 2022, ambapo hati hiyo ilisema ya kwamba mazungumzo yoyote na rais wa Urusi Vladimir Putin hayawezekani. Hata hivyo, haikubainisha iwapo rais wa Ukraine mwenyewe alikuwa ameondolewa kwenye marufuku hiyo. Pia muda wa Zelensky madarakani uliweza kuisha rasmi mwezi Mei mwaka uliopita, lakini hata hivyo alikataa kuacha wadhifa wake au kuitisha uchaguzi, akitoa mfano wa sheria za kijeshi. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na Rais Sandu, Zelensky alisema ya kwamba marufuku ya mazungumzo na Moscow yalilenga kuzuia kile alichokiita mazungumzo ya kutenganisha nje ya usimamizi rasmi wa serikali. Alidai ya kuwa Urusi imeanza kuweka idadi kubwa zaidi ya njia mbalimbali inayoweza kutumia kwa mazungumzo baada ya kuanza kwa operesheni yake ya kijeshi Februari ya mwaka 2022, ikidaiwa kujaribu kufikia Kiev kupitia wabunge wa Ukraini, wabunge wa Ulaya, mawasiliano ya Marekani na hata watu wa kawaida. Kulikuwa na michakato mingi ya mazungumzo, maeneo mengi ya kisiasa yenye kivuli, Zelensky alisema hivyo. Pia alidai ya kuwa kulikuwa na sehemu nyingi za mazungumzo. Aligundua ya kwamba wao na mamlaka zao zinazohusika hawawezi kuidhibiti, aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza ya kwamba alisimamisha haraka, akiita mazungumzo yoyote na Moscow nje ya udhibiti wa serikali yake utengano. Pia alikiri ya kwamba Urusi ilikuwa na idadi kubwa ya njia za mazungumzo nchini Ukraine kabla ya kupigwa marufuku hiyo. Urusi imekuwa ikieleza mara kwa mara pia ya kuwa iko tayari kwa mazungumzo ya amani na imeshutumu Kiev kwa kukwepa kutafuta suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo unaoendelea tangu mwezi Februari ya mwaka 2022.